Naam, kutokana na hali ngumu sana wanayopitia timu ya Simba, niko na mbobezi wa masuala ya soka hapa nyumbani Tanzania, hasa historia ya soka la zamani, Abdallah Chitimbwe, kutukumbusha Simba kipindi kigumu walichowahi kupitia katika timu yao, maana Simba washakunusurika kushuka daraja mpaka Young Africans katika mchezo wa mwisho, kichapo ambacho walikipata kiliwasaidia Simba kusalia mpaka watu wengine wanazungumza lugha nyingine hapo kwamba watani kuna namna waliweza kuokoana, ingawa kisoka waweze kusema hivyo kwa sababu inakuwa tayari ni kosa kikanuni na kisheria kwa maana ya match fixing. Lakini vipindi gani vigumu vinafanana na wakati huu ambavyo Simba walishawahi kupitia? Abdallah Chitimbwe.
Hiyo ni kweli, ni vitu ambavyo Simba wameshapitia mara nyingi sana, hata wenzao walishapitia kwenye kipindi kigumu, lakini Simba mara nyingi wanapitia kwenye kipindi kigumu. Kama utakumbuka vizuri, nilishawahi kukuambia kwamba Simba inapitia kipindi kigumu kwa sababu Simba ina matajiri wengi, na mahala ambapo wanakaa wenye fedha wengi, lazima matatizo lazima yatokee sana. Watu maskini wanaweza wakakaa wakajenga kitu kwa pamoja, lakini watu matajiri mara nyingi huwa hawaelewani. Kwa hiyo matajiri ukiwaweka pamoja zaidi ya 10, ujue lazima patasambaratika hapo mahala, kwa sababu ni watu ambao hawapatani, na hivyo ndicho kinachowasababisha Simba wanapata tabu sana toka miaka ya nyuma, kwa sababu wafanyabiashara wengi hapa Tanzania wengi, ukiangalia, ukihesabu, ukifanya utafiti wa haraka haraka na utafiti ambao mimi nimeufanya, Simba ni timu ambayo wafanyabiashara wengi huwa wanaishabikia. Kwa hiyo wanapoamua kushawishiwa kuingia kwenye ile klabu, wanakutana na miamba wengine, lazima mvutano unawahi kutokea kama huu. Kwa hiyo Hosea, ukizungumza hiyo, Simba ishapita kwenye misukosuko katika miaka ya 80 ile na 6, 80 ilianza 85 mpaka kuja 89, 90 kulikoma mgogoro.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukahesabu hapo, kwa mtu wa hesabu kwa haraka haraka unaweza ukafahamu toka 85 Simba ilianza kuanza kuingia na mgogoro, na mgogoro kama masiala masiala hivi.
Mm.
Ilikuwa kati ya wafanyabiashara ambao walikuwa na mapenzi na Simba, walikuwa wanasaidia, na aliyekuwa katibu mkuu mwenye misimamo mikali alikuwa akiitwa David Ngonya, na hao waliweza kusigana kidogo kutokana na misimamo ya David Ngonya kukataa kuburuzwa na wale ambao wenye uwezo wa kifedha wa klabu ya Simba. Yaani yeye alikuwa anataka misimamo, klabu ibaki kuwa na wanachama wake, na kama unatoa fedha basi ibaki kwa viongozi wao watafanya. Alikuwa akipinga masuala ya wafanyabiashara ambao matajiri kuihoji klabu, yani kuifanya wachezaji waripoti kwao, kila kitu kifanyike kwao, alafu viongozi wabaki kama picha. Kwa hiyo David Ngonya alianza kupingana nao. Hapo ndio maumivu ya klabu ya Simba ilipoanza kuanzia mwaka 85, na iliwalazimu David Ngonya kufukuza timu nzima. Wachezaji wale maarufu kina Zamoyoni Mogella, kina Zuberi Magoa, waliondoka ondoka wengi, akina kina Musa Kiweru waliondoka ondoka, kina Lila Shomari, wakina Twalibu Hilali, wengi waliondoka, wengi wengi wengi, akina Idi Pazi waliondoka, walikuwa wakipingana sana na David Ngonya. Kwa hiyo wao wakatengeneza timu mpya, alibaki pale kwa siku nyingi, alibaki kama Ramadhan Leni, Malota Soma, wao ni wachezaji ambao walibaki na Sunday Juma. Kwa hiyo waliobakia wachezaji wengine wote walikuwa wachezaji chipukizi, kina Eric Segala, ndio ujio kina Edward Chumila, kina nani, akina Kasim Matitu, au sasa ndio wakaijenga Simba kuwa nyingine. Lakini mwaka 87 Simba iliwalazimu kutaka kushuka daraja, walinusurika kupitia kwa timu ya Tukuyu Stars baada ya kutoka sare magoli 5-5. Lakini waziri aliyekuwa akisimamia michezo wakati huo, mama yetu Fatma Said Ali, alifuta matokeo ya mechi zote ambazo zilikuwa zinahusisha vilabu, wakasema kwamba hizi mechi zilikuwa zikipangwa matokeo. Kwa hiyo hapo ndio mara ya kwanza. Lakini 88 Simba nao walinusurika kushuka daraja. 89 Simba pia walitaka kushuka daraja, lakini mechi ya mwisho dhidi ya Yanga wao waliweza kushinda mabao 2-1, wakanusurika kushuka daraja hiyo, goli la John Makelele. Kwa hiyo Simba kupitia kipindi hiki kilikuwa kigumu, washapitia kipindi kigumu, lakini kitu kingine usema kuongezea kipindi hiki ambacho kilikuwa kigumu kwa Simba kutaka kushuka daraja, washabiki bado walikuwa wakiujaza ule uwanja wa Uhuru.
Mm.
Sio kwamba walikuwa wameisusa timu yao, wao walikuwa wakisupport Na wengi wanachama wa klabu ya Simba na washabiki walikuwa upande wa David Ngonya, walikuwa pia wakiwapinga wale matajiri wakisema kwamba sisi tutakufa na David Ngonya. Kwa David Ngonya akawa na nguvu katika klabu ya Simba.
Lakini pia kati ya kumbukumbu zako, iwe miaka karibuni ama miaka ya nyuma, kuna kipindi ambacho Simba ilifeli kwenye usajili, kusajili wachezaji ambao wakawa hawana faida kwenye timu, hasa wachezaji wa kigeni ama hata kama ni wazawa.
Sawa, hiyo inatokea mara nyingi na kitu ambacho Hosea, hivi vilabu haviendi kimipango. Hivi vilabu tunaweza tukazungumza Simba, lakini tukazungumza vilabu vyote. Hivi ni vilabu ambavyo vinakwenda kama timu zile za mtaani zinazocheza mechi zile za pale mtaani, unazifahamu vilabu vidogo vidogo, kwa sababu wanakuwa hawana mipango endelevu. Kama tunakumbuka vizuri Hosea, miaka 4 iliyopita Simba walikuwa wameonekana wako vizuri zaidi, wamecheza robo fainali zaidi ya mara 4, unafahamu hilo, wakiwa na wachezaji hodari kabisa. Lakini hawa Simba hawakuwa na maandalizi kwamba badala ya wachezaji wakiondoka, mbadala watakuwa akina nani. Kwa hiyo wao walichokuwa wakikifanya, hao walikuwa wanajua tu kwamba hawa ni wachezaji tuendelea kuwa nao. Na ukitaka kujua mapungufu yetu wa Tanzania kwamba unafikiria wachezaji wengine kutoka nje badala ya kutengeneza pia wachezaji hata kama ni wa nje lakini chipukizi ambao watakuwa wakichukua zile nafasi pale taratibu. Halikadhalika Young African, uelewe kabisa tukizungumza kimpira, Young African mwaka msimu uliopita wamecheza penali ya kombe la shirikisho, lakini uelewe mwaka huu wameishia kwenye robo penali. Hapa katikati unajua nguvu kubwa zimetumika mpaka kufika pale, lakini bado sifikirii kwamba Young African nao wana mipango ya kusema kwamba baada ya msimu ujao au wataendelea nao baada ya misimu miwili mitatu, sababu wachezaji hao watakuwa tayari wamechoka, na kama wamechoka ina maana kwamba ipo tena wana float. Kwa hiyo Simba wao wamefeli kipindi hiki kutokana na bado waling'ang'ana wachezaji wao kila chama kila chama kila chama, hawakuwa sasa na mipango ya kusema je, badala ya Chama ni nani badala. Hawakufanya maandalizi mapema, na hii ndio ajili ya vigumu. Ndio maana kuta Simba bado wanafanya usajili kuchukua wachezaji ambao umri umekwenda, wakijua kwamba uzoefu utawafanya Simba fika hapo walipofika katika miaka 4 iliyopita.
Maana mechi ya